Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo matarajio ya wapiga kura kuhusu uchumi, huku uchaguzi mkuu uking'oa nanga nchini Kenya. Baadaye utawala na hatua ya kutimiza ahadi za uchaguzi kwa wapiga kura barani Afrika, kisha ongezeko la vitendo vya uhalifu kwa kutumia silaha nchini Afrika Kusini. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. So dakta, na karibu katika toleo la leo, makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Niite Lynace Mwashighadi. Ni siku ya uchaguzi nchini Kenya, hivyo ni maswala gani makubwa ya kiuchumi, ya kijamii vilevile ambayo Wakenya wangependa shughulikiwe na serikali inayotazamiwa kuingia mamlakani? Wengi wana wasiwasi kuhusu gharama ya maisha ambayo imekuwa ikiongezeka kwa kiasi kikubwa. Katika mwaka mmoja uliopita pekee, gharama ya chakula imepanda kwa asilimia 23. Suala lingine kuu linalokabili nchi ni ongezeko la mzigo wa deni. Miaka 22 iliyopita deni la umma la Kenya lilisimamia katika dola bilioni 6. Hii leo imeongezeka zaidi ya mara 10 na kufikia dola bilioni 72.6, huku nusu ya idadi ya watu ikiwa chini ya umri wa miaka 17 na zaidi ya robo tatu ikiwa chini ya miaka 35. Vijana na changamoto zinazowakabili kama vile elimu, ukosefu wa ajira na huduma za afya ni baadhi tu ya maswala wanataka yaangaziwe kwa kina. Naam, awali nimezungumza na Diana Sifuna, mtaalamu wa maswala ya uongozi na sera za umma. Nilianza kwa kumuuliza ni nini tofauti katika chaguzi za mwaka huu na zile zilizopita.
Tukio la kwanza ambalo ni tofauti sana ni kwamba kiongozi aliye mamlakani kumuunga mkono kiongozi wa upinzani badala ya naibu wake, tukio ambalo halikutarajiwa humu nchini Kenya mwaka wa 2018. La pili ni kwamba magavana wengi waliochaguliwa miaka 10 iliyopita wamehitimu ukingo wa muhula wao uongozini, kwa maana ukingo wa muhula wao sasa umefika, na kwamba tunaona magavana wengi watatoka katika uongozini, wengine waje. Kisha vyama vyote viliunganishwa kuwa na miungano mikuu miwili. Kuna miungano miwili mikuu, tukio ambalo hapo awali tulikuwa na vikosi vingi sana vya uongozi humu nchini Kenya. Na mwisho tena kampeni zilianza kabla kipindi cha kawaida za kampeni. Kwa hivyo huu mwaka kampeni ya Kenya ilianza mapema sana.
Diana, labda Wakenya wa kawaida watarajie nini kwa serikali ambayo itaingia madarakani na iangazie nini haswa?
Ndiyo. Katika muktadha wa kiuchumi, Kenya ni nchi ya kipato cha chini sana, na Wakenya wengi wanatarajia kuona kwamba umaskini umepungua. Bei ya bidhaa ya msingi na gharama ya maisha imepanda zaidi kuliko uwezo wa wananchi wengi. Kwa hivyo Wakenya wanatarajia serikali mpya iwasaidie kujikimu kiuchumi. Kisha kuna kukithiri kwa utoaji rushwa ama ufisadi, ambapo tumesikia rais mwenyewe akisema kwamba nchini Kenya shilingi bilioni 2 hupotea kwa ufisadi kila siku, jambo ambalo linasumbua Wakenya wengi sana. La tatu pia ni ile swala ambalo tumezungumzia, miaka nenda miaka rudi, lile swala la ajira na fursa kwa vijana. Hilo ni swala ambalo Wakenya wangetaka kuona ile serikali mpya ikiingia mamlakani ije kutatua hilo swala ambalo linashinda likirudia kila mwaka. Kuna mswada mkubwa wa mishahara katika sekta ya umma ikilinganishwa na maswada ya maendeleo ya kaunti na bajeti za kitaifa. Yaani ile salaries ambayo inatumika katika public sector imekuwa kubwa sana kulingana na the development budget. Kwa hivyo hiyo ni swala ambalo serikali mpya ingekuwa nzuri Wakenya wakiona inakioniwa.
Tusalie nchini Kenya. Watu wengi wanapopatwa na maradhi wanakuwa katika hali ya kufilisika. Upasuaji na masuala mengine ya matibabu ni gharama kwa watu ambao hawana bima ya afya. Mwandishi wa BBC kitengo cha afya David Wafula anatueleza taarifa hii kwa kina.
Viazi hivi anavyopika Herima ni sehemu mojawapo ya njia za kumudu maisha, lakini haitoshi kugharamia matibabu ya dharura. Herima ana uvimbe kwenye mfuko wa kizazi na hawezi kumudu gharama ya upasuaji. Hali yake inammaliza nguvu na uwezo wa kufanya kazi.
Sina fedha yani za kutosha ama za kunisaidia kupata matibabu. Imebidi yani nikauza mpaka vitu kwa nyumba vyenye nilikuwa nimenunua kama TV, Hata sofa sets, sababu watoto wenyewe wako shule wanahitaji yani pesa. Ya imekuwa ni changamoto 'cause pia hata shamba nimeuza, bado watoto wananiangalia mimi na mimi nami hali ndio hiyo ya ugonjwa.
Changamoto kama za Herima zinaathiri Wakenya wengi na kuwasukuma kutegemea michango, sababu wengi hawana bima ya taifa ya afya NHIF. Kwa sasa Wakenya wengi wanaweza kujiunga na bima ya kitaifa ya afya NHIF kwa kulipa karibu $4 za Marekani kwa mwezi. Silas ni kaka yake Herima. Alikuwa na ugonjwa wa figo na alihitaji kusafisha damu kutumia mashine. Bima yake ya taifa ya afya ilifikia kikomo baada ya kupoteza kazi.
Wakati ule nilikuwa niko kazini, si unaona hiyo NHIF ilikuwa iko inani. Cha kushangaza ni kwamba wakati umegonjeka, mahali labda ulikuwa umesimamia ulipie mpaka ifikie ile pesa, alafu sasa tena ndio ungoje mpaka imachue ndio ikusaidie, ambapo sasa wewe unaumia, alafu na ni muda tena inachukua.
Wengi bado wanapata shida kulipia bima ya afya, lakini mapema mwaka huu serikali ilipitisha sheria ya kutoa amri kwa Wakenya wote wenye umri wa miaka 18 kuendelea kujisajili na bima ya taifa ya afya. Kati ya Wakenya watano, wanne hawana bima ya afya na ni asilimia 20 tu ya Wakenya ambayo imejisajili na bima ya afya ya kitaifa NHIF. Hii inalazimisha Wakenya wengi kutegemea michango ya familia na marafiki kupata huduma bora ya afya.
A lot of our funding in this country coming from external funding.
Kiwango kikubwa cha ufadhili wa sekta ya afya kinatokana na misaada ya kimataifa.
And so if you remove those external funders, you would be see that we cannot really fund our And it's worrying and it's shocking.
Tukiondoa ufadhili kutoka nje, utashangaa hatuwezi kujitegemea katika sekta ya afya. Ni kitu cha kushtua sana na cha wasiwasi, kwa sababu hata sasa hivi watu wengi hawana uwezo wa kupata huduma bora za afya kwa urahisi.
And so what that means is that because the situation we see right now is that a lot of people still cannot access health services.
Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC itakaangazia hivi punde utawala na hatua ya kutimiza ahadi za uchaguzi kwa wapiga kura Afrika. Naam, tuangazie suala la uongozi linalofungamana na uchaguzi barani Afrika, ambapo nchi zaidi ya 6 barani zinaelekea katika uchaguzi mkuu mwaka huu, ikiwa ni pamoja na Kenya, Angola, Lesotho na Chad. Kulingana na taasisi moja inayoangazia masuala ya kidemokrasia na uchaguzi Afrika, ni kuwa chaguzi hizi ni muhimu kwani zitamulika zaidi suala la uchumi na mabadiliko hitajika katika kuangazia uongozi, misukosuko ya kiuchumi, athari za kiuchumi zinazotokana na COVID-19 miongoni mwa masuala mengine. Tayari nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara zinashuhudia ongezeko la mfumuko wa bei kwa asilimia 12.2 na asilimia 11.7 kwa ongezeko la bei ya vyakula mtawalia kutokana na vita vinavyoendelea Ukraine na ongezeko la bei ya mafuta katika soko la kimataifa. Kati ya mataifa hayo, Angola inashuhudia kiwango kikubwa cha mfumuko wa bei cha asilimia 26 mwaka huu, kulingana na taasisi ya Statistica. Kumradhi. Kuweka suala hili katika miadi, awali nimezungumza naye Nicodemus Minde, mwanadiplomasia akiwa Nairobi. Tumsikize.
Tukumbuke kwamba tuna janga la uviko 19 bado ndo limetoka kuisha tu hivi karibuni, na bado sasa tunaona vita vya Ukraine na Russia vimeathiri sana uchumi. Kwa hiyo chaguzi nyingi zitakuwa zimelemewa sana kiuchumi katika kuandaa, na pia wananchi watakuwa wanaogopa sana athari za kiuchumi ambazo zinatokana na uchaguzi na kutokana na mazingira ya kimataifa.
Na mataifa mengi ya Afrika kwa hivi sasa yanajikokota kama ulivyosema na athari za COVID-19. Labda unahisi viongozi ambao watakaoingia madarakani wanafaa waangazie nini hasa ili kuhakikisha kwamba uchumi unaimarika?
Kwa sasa mataifa mengi yameanza kutoa ruzuku kwenye mafuta na kwenye vyakula kama njia mojawapo ya kukushu na wananchi wao. Kwa hiyo kuelekea katika uchaguzi kama hizi, nadhani wanasiasa na viongozi watataka kukazana kabisa ili kuweza kuwastahimili wananchi wao hasa kwa kutoa hizi ruzuku.
Na iwapo kutakuwepo na kipindi kirefu cha kutayarisha uchaguzi sawa na kuhesabu, kwa sababu chaguzi labda huenda zikakumbwa na migogoro vile vile, labda hii itakuwa na athari gani kwa kipindi kirefu kwa uchumi wa bara Afrika, na labda kanuni zipi zinafaa ziangaziwe ili kuepusha uchumi kutotetereka zaidi?
Mimi nilivyosema hapo awali, nadhani ruzuku, yani kwa kimombo wanaita subsidies, ni muhimu sana katika kuzicushion nchi hizi ambazo labda uchumi pia umeyumba, lakini pia ni kuangalia jinsi wanavyoweza kusaidia wananchi wao katika kupata ajira ili kuongeza vipato vya wananchi wao, pamoja na kuangalia pia na misaada kutoka nje. Tunaona kwamba mashirika ya kimataifa kama WHO, mashirika kama World Health, WTO na mashirika mengine yameweza kutoa msaada ili kusaidia mataifa hayo. Nadhani hii itakuwa njia mojawapo ya kustahimili athari za kiuchumi.
Hayo kando, katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na ongezeko la vitendo vya uhalifu kwa kutumia silaha nchini Afrika Kusini. Takwimu kutoka vyombo vya habari vya usalama, kumradhi, vyombo vya usalama vya nchi vinaonyesha kumekuweko na ongezeko la takriban thuluthi moja uhalifu kwa kutumia silaha katika kipindi cha miaka 10 iliyopita.
Jumapili usiku katika baa moja nje ya Pretoria. Milio ya risasi katika baa iliyojaa watu. Hii ni moja tu ya matukio mengi Afrika Kusini mwezi huu pekee. Taswira ya tishio la usalama lililopo Afrika Kusini. Wiki hiyo hiyo, kundi la watu wenye silaha walivamia baa moja Soweto, wakisababisha vifo vya watu 16. Watu hapa wanatuambia matukio ya silaha yamekuwa ya kawaida.
Every night the bullet shooting, every day.
Kila siku tunasikia risasi, anasema mama huyu, na si jambo geni au la kipekee Soweto. Mjini Cape Town, kufa kwa risasi ni jambo la kawaida, huku makundi yenye silaha yakitawala jamii kwa miaka mingi. Watu 23 huuawa kwa bunduki Afrika Kusini kila siku. Miaka 6 iliyopita ilikuwa ni watu 18, ongezeko la asilimia 25, na hizi si takwimu tu. Mtoto wa kiume wa Leslie Wigard alipigwa risasi akiwa na marafiki zake usiku mmoja miaka 7 iliyopita. Ghasia bado zinaendelea mpaka leo.
Rory would often tell his dad that he wasn't to, he must run home because there's fighting and that.
Rory alikuwa akimwambia baba yake kuwa hajihisi yuko salama katika eneo hili. Alikuwa akikwepa risasi kwa sababu ya vita vya magenge.
So it definitely wasn't a safe space to be.
Hatuko salama popote pale.
Muuaji wa Lori hajawahi kushtakiwa. Kesi ilifutwa kutokana na makosa kiutawala. Mtaalamu wa maswala ya kihalifu Profesa Lufuno Sadiki anasema ghasia na Afrika Kusini vinaendana pamoja.
We just can't ignore our country's past.
Hatuwezi kupuuzia yaliyopita.
And I mean, the apartheid system itself was very violent and very brutal.
Utawala wa kibaguzi ulitumia nguvu na ghasia kutuliza watu na kusababisha watu wengi kutaka kuwa na silaha za kujilinda.
Many communities, they had to respond also in an armed manner.
Huku wito ukirejewa tena wa kuondoa silaha mitaani Afrika Kusini, wadau wa silaha wanasema hiyo sio suluhu. Polisi wanasema wanachukua hatua. Katika miaka 10 iliyopita wamekamata asilimia 70 ya silaha na kuziteketeza.
Hadi wakati mwingine, ni Lynace Mwashighadi, kwa heri.